Waziri wa fedha amekuja bunge akasoma ile budget statement, na hiyo budget statement ndio iko ndani na mipangilio ya serikali, vile serikali itapata ushuru ya kuweza kuendeza miradi zake ama huduma kwa wananchi. Na kuna mambo ambayo tumeyaona pale ambayo ni mazuri, na pia kuna mambo ambayo tunaona kwamba ni mzigo kwa wananchi. Kwanza ningependa pia kusema mambo mazuri ambayo yamekuja kwa hii bajeti. Kwanza upande wa elimu kuna kiwango ya pesa ambayo imeongezwa upande wa elimu ambacho ni kitu ambacho ni kizuri kwa Wakenya. Kuna pesa ambayo imeongezwa upande wa kilimo. Hiyo ni jambo nzuri sana kwa Wakenya kwa sababu food security ni kitu ya maana sana kwamba tupate hiyo subsidy, tuweze kuzalisha mashamba zetu, tuwe na chakula na hiyo chakula iwe inaweza kutumudu sisi, na pia tufanye ndani biashara kilimo. Na pia tunapata pia kuna mambo fulani ambayo wameongeza ushuru kwa pombe. Pombe ni kitu ambayo inadhuru watu, vijana wetu wale. Kuna watu ambao wamepotelea kwa pombe, wale, hata professionals. Hiyo pombe ndio wanaweza kuongeza ushuru ili iweze kupunguza watu kunywa pombe. Hiyo mimi naunga mkono serikali waweke ushuru kwa pombe, mihadarati na vileo zingine za watu ambao wanatumia kujienjoy. Na ilhali pia tumeona mambo mazuri ambayo yanaendelea kufanyika kwa sababu kuna mafuta ambayo yamerudi chini.
Ndio mwenyekiti.
So kwa hivyo kama mambo mazuri yanafanyika, tunasema mambo yanafanyika mazuri, na kama kuna mabaya yanafanyika pia tunasema mabaya yanafanyika. Na tutaka finance bill itakapokuja bunge, nimeona watu wanaongea maneno mingi, wanasema kuna ile online campaign inasema reject finance bill. Hiyo ni wrong target. Hakuna vile unaweza kureject finance bill in totality. Hakuna serikali ambayo inaweza kukubali finance bill ianguke. Hakuna serikali ambayo inaweza kukubali finance bill ianguke dunia nzima. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Kitu ambayo tungefuatilia ni ile hiyo online campaign ingesema kwamba tunataka kipengee fulani kibadilishwe, tunataka kipengee fulani kikuwe deleted, tunataka kipengee fulani kikuwe deleted. But you have a good theme but with the wrong target. You cannot target to eradicate the finance bill. It is impossible. It has never happened anywhere in the world. The finance bill itaenda through. Msikie vizuri watu wa media, mjue kwamba finance bill itaenda through. Whether mpige no, mpige yes, finance bill itaenda through. Kitu ambayo tungefanya sisi kama wabunge, tuko na nafasi ya kubadilisha, tuko na nafasi ya kuamend, tuko na nafasi ya kudelete clauses ambazo ziko offensive to the mwananchi. Kwa hivyo hiyo kampeni ya kusema finance bill should be rejected in totality, it's like chasing wind. It will never happen. It can never happen. Finance bill will always go through. Kwa sababu hii finance bill imebeba kila kitu. Hii finance bill imebeba mishahara ya watu wote Kenya nzima, kuanzia kwa president mpaka kurudi kwa ule wa chini. Hiyo finance bill ndio inatoa huduma ya afya. Finance bill inatoa huduma ya education. Finance bill ndio inawezesha serikali kutoa huduma kwa afya, education, barabara, ujenzi, kila kitu, na kulipa watu mishahara kuanzia kwa president, kwa wabunge, governors, wafanyikazi wa county, wafanyikazi wa serikali, wote wanapata mishahara kwa sababu finance bill imewezeshwa na bunge ifanye kazi. Kwa hivyo hakuna serikali ambayo itasema kwamba finance bill ianguke. Hata kama ni kunyongwa, mtanyongwa, watu wabaki wawili bunge na finance bill bado itapita. Bisho mingi sana kwa hiyo finance bill. Kitu ya kwanza, ile ushuru.
Kwa niaba ya alumni
ambayo imewekwa kwa basic commodities kama chakula, kama tulipata kwamba kuna wataweka tax kwa basic commodities kama mkate nini, hizo ndio tutataka tutoe hizo withdraw rate, vitu kama chakula ya mkate ya boma. Alafu pia kuna hii taxing motor vehicle levy, something like that, ambayo inabidi mpaka kila gari lazima itakuwa inalipa tax kwa njia fulani. Hiyo ndio mambo ambayo tutarekebisha kule, na pia kuna zile percentages ambazo kama VAT zimewekwa ziko juu, hizo ndio tutafanya bidii zirudishwe chini. Hiyo ndio nafasi pekee tuko nayo ya ku amend the clauses ambazo ziko kwa finance bill ambazo ziko offensive, tuzirudishe chini. Kama iko 16% na tunaona itaumiza wananchi, tunai amend, tunairudisha to 12 or 11 or 9%. Sana. You cannot freeze employment kwa sababu already Kenya tuko na shida ya employment. Hakuna kazi kwa vijana. Hawa vijana wanasoma, sijui watatoa wapi kazi. Na ukisema tuna freeze kuemploy ni kama kuongeza chumvi kwenye kidonda.
Ninajua mengi.
So hiyo ni jambo ambalo tunaambia serikali wasiweke katika mipangilio yao kwamba wanafutilia kuandika watu. Lazima waandike watu. Ni lazima waandike watu kwa sababu kuna ile kitu inaitwa natural attrition, ambapo kama kwa organization kuna wale ambao wanazeeka wana retire, kuna wale ambao wanafariki. Tunataka hiyo yote serikali iweke window kwamba vijana ambao wanatoka university, vijana ambao wanatoka college, mimi tumesomesha vijana. Sasa tukisomesha vijana alafu wanaambiwa kwamba hawezi wakaandikwa, tutawapeleka wapi? Alafu pia hiyo inaua morale ya vijana. Vijana wanasema kwamba sasa ikiwa ninasoma na sitaandikwa, sasa ni kama masomo haina maana. Kwa hivyo mimi nahimiza serikali kwamba hiyo clause ya kusema kwamba wana freeze employment itolewe. Tunataka employment ikuwe a continuous exercise. Ya Kholera Primary ambayo leo tunasherehekea miaka 100 tangu ianzishwe katika eneo hili la Matungu. Actually ni leo ni siku kuu sana kwa historia ya Matungu kwamba tuko na shule ambayo iko miongoni mwetu na imesomesha watoto wetu kwa miaka zaidi ya 100, na ndiposa tumekuja pamoja ili tusherekee pamoja na wanafunzi, walimu na community ya Kholera kwa ujumla. Sisi kama leadership ya constituency ni achievement kubwa sana kujiunga na shule hii. Leo tumekuwa hapa na bishop wote, bishop wa Kakamega, bishop wa Bungoma, tukiwa pamoja tukicelebrate hii centennial celebration za 100 years for this school. It means kwamba this is one of the oldest schools in Kakamega County, not only in Matungu but in Kakamega County. Na kwa upande yangu kama mbunge wa eneo hili ambayo shule iko, ninataka kusema kwamba kwa mwaka ujao nitatenga fedha za kutosha za kufanya renovation ya classroom zote ambazo ziko hapa, na zile ambazo zimeishi kwa muda mrefu zitabomolewa na tujenge madarasa mapya.
Kwa hivyo mnaweza ona hiyo safari. Ambao wanasoma katika
Na kwa mwaka ujao ule pia ninatarajia nijenge ghorofa hapa ya madarasa kwa sababu hatuna mashamba ambazo tunaweza kupanua shule, so kwa hivyo tutajenga tukienda juu. Ninasema kwamba in the next financial year tunafanya renovation kwa zile zenye ziko, then ile financial year ambayo inafuata nitaleta hapa ghorofa ya class 8 so that zile ambazo ni mzee sana na wanafunzi wakiendelea kuongezeka wawe wanaweza kupata darasa ambazo watatoshea ndani.